Bana, kesho kutakuwa kuna mtanange kati ya TP Mazembe dhidi ya Yanga, ni kutokea kule Lubumbashi nchini Kongo. Ni mechi ya tatu kwa upande wa Yanga pamoja na TP Mazembe ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kesho kutwa pia kutakuwa kuna mtanange wa kombe la shirikisho hapa jijini Dar es Salaam kati ya Simba Sports Club dhidi ya Sfaxien ya kutokea kule nchini Tunisia. Nipo na Miraji hapa, tunazungumza mawili matatu kuelekea katika michezo hii mikubwa kabisa kwa upande wa soka hapa nchini Tanzania. Bwana Miraji, kwema?
Kama kawa na makochari, kama kawa record fresh salu.
Mambo anasemaje?
Mimi namshukuru Mungu nipo poa, sijui wewe na familia yako.
Kitambo.
Ya, si unajua harakati, tayari tunapishana. Ya.
Sawa bwana, tunapozungumza muda huu Yanga wapo nchini Kongo, lakini pia wapinzani wa Simba wapo nchini Tanzania tayari kabisa kwa ajili ya michezo yao ya tatu ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Tuanze hapo, maoni yako ni yapi na jicho lako la kiufundi kabisa kuelekea michezo hii miwili? Tuanzie na Yanga.
Mchezo mgumu sana kwa Yanga, hata Mazembe kwake vile vile mchezo mgumu. Lakini siku zote bwana Salu anayecheza nyumbani mara nyingi ndo anajipanga vizuri. Tunakubali matokeo ya dakika 90 yanaleta matokeo yoyote, kufungwa, kusuluhu, kushinda, iwe kwako iwe ugenini. Lakini ukiangalia maandalizi anayofanya Mazembe, umeona eh? Na ukiangalia Mazembe anaenda kucheza fainali, na ukiangalia Yanga anaenda kucheza fainali, unaona kabisa hii mechi ni ngumu sana kwenye upande wa Yanga. Mazembe anajua anacheza na timu ya aina gani. Yanga anajua anacheza na timu ya aina gani. Mazembe alishapigwa nje ndani na Yanga kwenye shirikisho. Unaelewa? Kwa hiyo hataki tena ile rekodi ijirudie. Tunakubali kwenye mchezo wa mpira rekodi zinaweza zikawa na mwendelezo. Na tunakubali kwenye mchezo wa mpira rekodi zinaweza zikavunjika. Lakini Salu, Yanga akitaka kushinda hii mechi lazima awe macho macho. Awe macho macho. Ukiacha dakika 90 tu, maanake nazungumzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ushanielewa? Yanga anaweza akashinda huu mchezo. Mazembe hana ile timu kali sana kama Mazembe ambayo tulioshuhudia sisi, akina Muleka, wakina Mesha Elia, akina Mbwana Samata, wakina Kadiaba. Si unanielewa? Hawana timu ile, hawana bunduki ile. Lakini Salu wanajitafuta, manake wanatengeneza timu kama sisi Simba tunavyotengeneza timu. Wana vijana wengi, wanajua kabisa, mona sisi huu mchezo lazima tushinde ili mradi timu yetu ipate kuamalika na ili mradi twende kwenye malengo yetu. Mazembe kama atafungwa na Yanga pale kwake Lubumbashi, mimi naamini kabisa Benjamin Mkapa anaacha tena pointi 3.
Kwamba awe amepigwa sasa nje ndani, rekodi ijirudie.
Rekodi jirudie. Kwa hiyo kwa maandalizi wa Mazembe namuona kabisa Katumbi naye anashika kimaiki kama Ahmed Ally. Muona anaambia kabisa mashabiki wa Mazembe, mukuye, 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 muje. Muona naona zile hamasa kwa sababu nina washikaji wapo Kongo wa FC Vita wanangu, muona kuna Watanzania wenzangu kule, muona wananiambia maandalizi ya Mazembe na wananiambia hela waliokiwa Mazembe. Mazembe mpaka sasa hivi wachezaji wao wamewekewa bilioni 1 kwenye michezo hii miwili.
Bonus
Kongo akishinda milioni 300, Benjamin Mkapa akishinda milioni 700.
B1 hiyo.
B1 maana yake wanahitaji pointi 6. Yanga anahitaji vile vile pointi 6. Ni mchezo mgumu, ila mchezo mgumu sana kwenye upande wa Yanga. Na Yanga wasiingie kwa kukopi, maana yake matokeo ya shirikisho wakaenda nayo Kongo. Ingawa Mazembe ile ile, uwanja wanaocheza ule ule, lakini wajue kabisa msimu mwingine na wachezaji wengine. Sijui unanielewa? Hayo mambo akiingia uwanjani na Yanga na hayo mambo mawili na vingine ya ziada, sishangai Yanga kuona anapata matokeo Kongo.
Sawa, pengine kwa namna ambavyo ulitazama Yanga ikicheza katika michezo ile miwili ya mwanzo. Mchezo uliopita ndio mchezo ambao walikuwa na rekodi mbovu zaidi, kwa maana hawakufanikiwa kupata shoot on target na waligusa mpira mara moja pekee kwenye boksi la mpinzani. Pengine rekodi hizi zinaweza zikawahukumu kuelekea mchezo wa kesho.
Hizi mechi mbili tofauti Salu. Hizi ni mechi mbili tofauti, ingawa zote zipo ugenini, lakini ni mechi mbili tofauti. Kule alicheza Algeria, umeona, kesho anacheza Kongo. Ni michezo miwili tofauti. Sijui unanielewa? Mazembe, umeona, ana staili yake ya kucheza, umeona, Algeria alikuwa na staili yake ya kucheza. Kwa hiyo Yanga benchi lao la ufundi wataingia kwenye maandalizi tofauti kabisa na mchezo ulioisha. Sijui unanielewa Salo. Na ukija kuangalia lazima ingie tofauti kwa sababu huu mchezo wenyewe Yanga anakwambia kabisa kufa au kupona, maana yake anajua kabisa mchezo unahitaji maandalizi gani. Kwa hiyo usichukulie ule mchezo wa Algeria, kwa nini hakupiga on target? Umeona kwa nini sijui kwenye lango la mpinzani hakufika mara nyingi.
Anaweza Yanga kwa Mazembe asifike mara nyingi lakini akapata ushindi. Na anaweza akafika mara nyingi lakini asipate ushindi. Hayo yote yanafanya nini? Yanawezekana. Kwa hiyo mechi ile usilinganishe kabisa na mechi hii. Ile ni nyingine na hii ni nyingine. Na hata ukija kuangalia kwenye hamasa, angalia mashabiki wa Yanga walioondoka, maona Algeria hawakwenda, sijui unanielewa. Angalia hata mashabiki wa Yanga viongozi wao sasa hivi wanaongea mpira, maona, na wanaomba dua kwa Watanzania kama vile national team tuiombe dua. Wanajua kabisa huu mchezo ni wa aina gani. Sawa, kinachohitajika ni dua, maanake wanajua ugumu wa mchezo, na Yanga wanajua kabisa tukipoteza Kongo tuna 70% ya kutokufuzu.
Kinachohitajika sasa ni dua, wanasema
Pointi 1 Yanga itawabeba, pointi 3 Yanga itawabeba zaidi. Umeona? Mazembe pointi 1 itawabeba, pointi 3 naye vile vile itawabeba zaidi. Kwa hiyo kila mtu anahitaji pointi zaidi ya moja.
kwenye mchezo.
Yanga wakiingia, umeona, kwa kumheshimu Mazembe na wakiacha ile tabia kusema sisi Kongo tulipata matokeo, Yanga anaweza akashinda ule mchezo. Lakini akiingia kwa tabia kuto kumheshimu Mazembe, na mimi hapa nilichukua pointi 3, anaweza akaja kupunguza idadi ya magoli.
Kikosi kilitangazwa kwenye ukurasa wa Yanga, waliweka full kikosi kile ambacho kinaondoka, lakini jina la Azizi Andabwile pamoja na Jean Othos Baleke ambaye ni mchezaji wa Mazembe yuko Yanga kwa mkopo, hajaenda, hajasafiri na timu kwa maana hiyo. Kwa upande huo, unaamini kwamba kile kikosi ambacho kimesafiri kinatosha kabisa kwenda kuiangamiza Mazembe?
Ya kinatosha, kwa sababu ukija kuangalia kwenye michezo yote ya Champions League, unaweza ukanikumbusha mchezo gani Baleke kacheza? Wewe mwenyewe una akili hakuna. Sasa kwa nini kile kisitoshe? Lazima kitoshe. Angekuwa labda Chama Stephane Aziz Ki kaachwa, hapo mimi ningepata jibu sahihi. Lakini wachezaji wote walioachwa hamna hata mchezo mmoja waliocheza hao. Ushanielewa? Na hata mwendelezo wao kwenye ligi haya hawana namba mzuri. Kwa hiyo sio sababu ya kusema eti Yanga asishinde kwa sababu Andambwile na Baleke hawapo. Ushanielewa? Wale ambao walikuwa wanaanza, angekosekana kama Dickson Job kama alivyokosekana kule, unaona nyuma Yanga alikuwaje. Ushansoma Aucho, Diarra, Boka, hapo mimi ningekujibu kitu. Ingawa Boka naye hajacheza hata mchezo mmoja, lakini ni mchezaji ambaye alianza vizuri na alikuwa na namba nzuri. Sijui unanielewa? Lakini ukimwangalia Baleke kipindi Boka anacheza yeye hachezi. Umeona? Huyu Andambwile ndio hivyo, mpaka mtu fulani mtu fulani mtu fulani akiwa hayupo ndo anacheza. Mchezaji ambaye tegemezi ni yule ambaye anacheza takriban michezo 4 5 first 11. Lakini ingia toka ingia toka, hata ukikosekana wale first 11 watatoa matokeo tu. Ya sawa.
Sasa tugeukie kwa upande wa Simba Sports. Simba walipoteza pia ugenini kule nchini Algeria. Watu wengi walizungumza baada ya performance ya kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndani ya dakika 5 Simba akawa ameruhusu mabao mawili. Mechi ikawa imeisha. Performance ya Simba Algeria, wanakuja sasa Benjamin Mkapa dhidi ya Sfaxien ya kutokea nchini Tunisia. Wale Waarabu wa Tunisia bwana hawana pointi mpaka hata moja mpaka hivi sasa. Unaweza ukasema itakuwa ni kitonga kwa Simba?
Ile sio kitonga, sio kitonga. Unajua shirikisho Champions League kuna kacha. Na kacha yake inahitaji heshima. Inahitaji heshima. Yanga, narudi kidogo kwa Yanga. Yanga ungekuwa na heshima toka kipindi makundi yanapangwa, Yanga mimi na imani sasa hivi angekuwa na pointi 4 au 6. Yanga hakuwa na heshima kwa wapinzani mpaka kwa mashabiki. Umeona, kutoa hatari kwa wachezaji. Jamani, michezo migumu. Mashabiki walirahisishia. Umeona? Walirahisisha sana kwenye upande wa maongezi kwa wachezaji, michezo rahisi. Benchi la ufundi, viongozi wao wa juu, umeona, na wachezaji wa Kiafrika wana tabia vile vitu kuvivaa. Sasa hawakuleta heshima. Ushanielewa? Kwa hiyo Champions League shirikisho kuna kacha. Umeona, na kichwa cha habari ni heshima. Ukiwa na heshima kokote utapata matokeo. Ushanielewa? Kila engo utapata matokeo. Ndio maana sisi tulivyoenda kucheza ugenini tuliweka viungo takriban 3 mpaka 4. Maana yake tuliwaheshimu wapinzani. Na hata goli tulizoruhusu unaziona za staili gani. Ushanielewa? Na ukimwona mtu mpaka anajifunga mwenyewe basi ujue alizidiwa mno.
Watu wamemsogeza
Watu walimsogeza sana karibu mpaka anajifunga mwenyewe. Ipo kujifunga mwenyewe lakini sio goli mbili afu useme hujazidiwa. Tulizidiwa kipindi cha pili. Ndio maana ndani ya dakika 5 tukapigwa goli 2, watu wakafunga booster, watu wakatupa sisi heshima, mechi ikaisha. Kwa hiyo hata sisi kama hatujawaheshimu hawa, tuchukulie hawa mchekea washapoteza pointi 2, washapoteza pointi 6, mechi 2, wanaweza kaja kufufukia kwetu.
na ikawa surprise.
Ikawa surprise. Umeona? Kwa hiyo sisi tunahitaji tuwe na heshima Na tunahitaji kila nafasi tutumie, kwa sababu Saru, kundi letu sisi ushaliona jinsi lilivyo. Mtu wa kwanza anaongoza kundi kwa pointi 6 na anajua na goli 2, maana yake kafunga goli 3 karuhusu goli 1. Mtu wa pili sisi hapa Simba, umeona tumeruhusu goli 2, tumefungwa goli 2. Sijui unanielewa? Mtu wa tatu Bravo karuhusu goli 3 kafungwa goli 3. Kwa hiyo mtu wa pili na mtu wa tatu wote hawana goli. Ushaelewa? Kila siku sisi tunasisitiza wachezaji wetu, lakini tunaenda kujifichia kwenye matokeo. Jamani, haiwezekani unapata nafasi 8 unafunga goli 1. Hii ni hatari. Hatua mwisho tutaenda kutolea na karata. Toa nyekundu na mimi nitoe nyekundu. Tutaenda kuhesabiana magoli. Tutakumbuka nafasi tunazopoteza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi naomba hii mechi ya Jumapili, one chance one goal. Kama tunapata nafasi moja hiyo hiyo basi. Lakini kama tunapata nafasi 8 tufunge hata goli 4. Mbona tufunge hata goli 4 at least.
Biashara asubuhi.
Biashara asubuhi, jioni unahesabu tu. Mbona wapi nadaiwa unaenda kulipa deni? Mbona wapi sidaiwi, wapi nadai unaenda kuchukua maokoto yako. Ni hatari sana. Mbona kuingia bila heshima. Hatuwezi kuwadharau kwa sababu Simba tunajua kacha Champions League. Mbona hatuwezi kuwadharau kabisa, tunajua kacha Champions League. Mbona? Yeah.
Kwa kile ambacho kinaendelea mitaani, hamasa za mashabiki wa Simba wakiongozwa na msemaji Ahmed Ally, lakini pia kuelekea katika mchezo wenyewe tumeona kuna mabonanza kadhaa ambayo yatachezwa, na hiyo ni kwa ajili ya kuweka pamoja mashabiki.
Ndio. Ndio.
Unadhani hii inaweza ikaongeza kitu gani? Tunasema mchezaji wa 12 akija uwanjani mapema.
Subiri nikwambie kitu kimoja Salu. Kwenye mchezo wa mpira unapoambiwa hupo nyumbani, yaani kichwa cha habari upo nyumbani ni mashabiki.
Cha kwanza
Cha kwanza ni mashabiki. Unapokosa mashabiki, kuna kitu kikubwa sana kinaweza kukuondolea kuonekana wewe upo nyumbani. Sisi tunatakiwa tukaujaze ule uwanja. Mechi iliyoisha sisi hatukuujaza uwanja na Bravo. Tulikuwepo kama katika 40%, lakini 20% kwa Benjamin Mkapa kama watu wanakosekana ni nyingi sana. Ushanaelewa? Kwa sasa hivi tunatakiwa mchezo wa pili tukapige full house watu 60,000 pale tukajae. Ushanaelewa? Mwenye kukata tiketi 3,000 akate mapema. Mambo kwenda kukata tiketi uwanjani inaleta usumbufu. Watu wanachelewa kuingia uwanjani. Kwa nini tuchelewe kuingia uwanjani? Mkole wetu sisi tunatakiwa tuingie mapema. Saa 7 tushajaza Benjamin Mkapa. Wenye 3,000 wakae sehemu yao, wenye 10,000 wakae sehemu yao, wenye 5,000 moja, wenye 20,000, wenye laki, wenye 200,000 wote wakae sehemu yao. Yaani wale Bravo wale Waarabu kipindi ambao wanaenda kukagua uwanja, si ndio? Wakute tayari sisi tushajaa. Kwa hiyo mimi nasisitiza sana huu mchezo wetu sisi ndio wachezaji wa 12. Tunapoambiwa tupo nyumbani, sio wachezaji wapo nyumbani, mashabiki ndio wapo nyumbani. Wachezaji wanacheza kokote.
ili mradi uwanja
Sisi hatuna uwezo wa kusafiri kwenda Algeria. Unaona, bado vilabu vyetu havijawa na power wa kuondoka labda mashabiki 300, 400, umeona zaidi ya manchi hapa hapa Kongo, umeona labda Malawi ndo tuna uwezo. Lakini unavyosikia Algeria lazima tupate msaada kutoka serikalini. Lakini Salu, tunapokuwa Benjamin Mkapa tuoneshe kama jamani, sisi kama tunapata chance ya kwenda Algeria, kama tuna uwezo kuwa Benjamin Mkapa kila mechi tunajaza, tuna uwezo kwenda tatu watu 20,000. Kwa hiyo mimi nasisitiza tukajae Benjamin Mkapa. Mimi tiketi yangu tayari Salu, mapema sana.
mapema sana.
Mimi nishakata tiketi yangu na nipo VIPB.
Na kampani yako pia umekatika. Na kampani yako tayari ina tiketi. Na kampani yako ambao wale ambao tuongozana nao kwa ajili ya kwenda kuanikiza tayari wana tiketi.
Kampani yangu kuna baadhi wengine bado. Lakini wakulungwa station hapa tayari kuna mwamba mmoja brother Miambo yupo zake Gelman kafanya unyama kwa wana station. Umeona kanunua tiketi nyingi sana, ingawa watu wengi wengine bado hawajapata kwa sababu station tupo kama kijiji cha Mbaki. Umeona zaidi ya watu wa 200 na kila siku watu wanazidi kuja. Kwa hiyo waliofanikiwa kupata alhamdulillah wamepata. Hakuna kidogo kwenye kutoa. Chochote unachokitoa ni kikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana brother kwa kitu alichokifanya ni kikubwa, na kama kuna mtu yote ambaye anaweza kujitolea, umeona ajitolee, umeona kwa mashabiki wenzake wa Simba. Sisi hatupendi Free Mandela, lakini tunapenda kupeana upendo kwa sisi mashabiki wa Simba. Mwenye nacho anatoa kidogo, watu wanaenda. Kuna wengine wanataka kwenda uwanjani lakini mambo hayajaa vizuri. Sasa wale kidogo mambo yalikuwa vizuri, wafanye wepesi kwa wengine, mambo yawe alhamdulillah.
Sawa, Miraji, turudi hapa kidogo kabla ya kumalizia. Yanga wamefanya maboresho kwenye benchi lao la ufundi.
Ndio.
Mabadiliko ya kocha huenda ikawa pia ni sababu ya wao kupata matokeo haya ambayo wameyapata kwenye mechi mbili za klabu bingwa.
Kwenye mabadiliko ya kocha kuna mambo mawili. Timu inaweza kama ina morali na timu inaweza ikakosa morali. Timu inaweza kama ina morali, wachezaji wakitambua kocha mpya na wakiingia kwenye mifumo kwa haraka sana ya ule kocha mpya, timu itakuwa kwenye morali na itaungana, umeona, kwenye matokeo ambayo waliokuwa nayo. Lakini timu inaweza ikakosa morali Salu kama hawajaingia kwenye mfumo. Umeona, ukiangalia timu ya Yanga unaona kabisa bado hajaingia kwenye mifumo ya Lamso. Bado. Ramovic mimi napenda kumuita Lamso. Bado hajaingia kwenye mifumo ya Lamso. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wajitoe, umeona, wapambane, waingie haraka kwenye mifumo ili mradi Yanga endelee kupata matokeo yaliokuwa mazuri. Haya mashindano ni makubwa sana na yanaumiza sana unapotoka mapema alafu msimu ulioisha kama ulifanya vizuri. Inakuhukumu. Ulicheza robo finali, ulitolewa kwa ukakasi, ulitakiwa msimu uwe na muendelezo mzuri. Wachezaji wako wengi wamebaki wa msimu ulioisha na ukaongeza na wachezaji wengine ambao walikuwa na kiwango bora. Mtu kama Chama, Prince Dube, ushanelewa, ni wachezaji ambao mimi nilijua naenda kuibusti sana Yanga. Sasa unapotoka mapema unaonekana kabisa kama ulifeli kwenye usajili na ulifeli kwenye kufukuza makocha na ulifeli kwenye kuingiza makocha. Manake kufukuza makocha uliamini huyo anayekuja atakupa kitu, huyu aliyokuja hajakupa kitu. Kwenye usajili vile vile hujapata kitu, ingawa ulisajili vizuri. Kwa hiyo inaumiza sana, kila sehemu unakuwa umefeli.
Miraji, tarehe 15 hapa dirisha la usajili linafunguliwa.
Ndio.
Mimi nataka tumgusie mtu mmoja tu, Elie Mpanzu. Mashabiki wana minong'ono, wanasema kwamba Jean Charles Ahoua unapenda kumuita Cleberson, Master Pasi.
Cleberson. Master Pass.
Wanasema kwamba namba zisiwahadae sana watu.
Ndio.
Sometime namba huwa zinaongopa.
Ndio.
Jean Charles Ahoua anakuja sasa Mpanzu. Unaiona nafasi ya Mpanzu kuweza kupenya kwenye kikosi cha Simba mbele ya Jean Charles Ahoua ambaye tayari ameshajiwekea ufalme wake?
Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, tumemwona FC Vita kwenye mashindano ya CAF na tumeona mpaka na mashindano ya ndani. Ana namba mzuri sana. Lakini Salu, wachezaji ufeli, umeona, kwenye kubadilisha mazingira, na wachezaji vile vile ufaulu kwenye kubadilisha mazingira. Tumuombee Mpanzu asipate injury na muda wake wa kucheza ufike. Tutapata majibu yaliokuwa kamili. Kwa sababu hata tarehe 15 Mpanzu ataruhusiwa kucheza ligi tu ya ndani, lakini sio mashindano ya CAF. Sisi kiu yetu mashindano ya CAF. Kiu yetu sisi kwa Mpanzu ni mashindano ya CAF. Mashindano ya CAF mpaka mwakani Januari, mwezi wa kwanza katika tarehe za mwanzo, Mpanzu ndo rasmi anaruhusiwa kucheza. Tarehe 15 ataruhusiwa kucheza ligi ya ndani. Sio kiu yetu sana kwa Mpanzu. Mashindano ya CAF ndio kiu yetu kubwa sana kwa Mpanzu. Kwa hiyo brother, tusubiri, tumuombee dua Mpanzu. Muda ukifika mambo yatakuwa vizuri tu.
Bwana Miraji, maliza na mashabiki ambao tayari wameshakata tiketi, lakini pia wengine wanajiandaa kukata tiketi kwenda kuzishabikia timu zao za Simba pamoja na Yanga kwenye mechi hizi za kimataifa
Kikubwa tukate tiketi, kikubwa tukate tiketi. Tukate tiketi tukaujaze Benjamin Mkapa. Umeona, tukate tiketi wenye 3,000, umeona, wenye 30,000, wenye 5,000, wenye 100,000, wenye 150,000. Tukate tiketi mapema tukaujaze Benjamin Mkapa. Sisi ndo tupo nyumbani. Umeona, tupige watu 60,000. Tukipiga watu 60,000 watu watajua kabisa kama Simba kweli alikuwepo nyumbani. Sasa tunapoenda watu 20,000, watu 15,000, watu 30,000, haijalishi yani. Umeona kama sisi tupo nyumbani na inaumiza. Tupige watu 60,000 Salu. Alafu utaona pale kama Mwarabu atatoka.
siku hiyo.
Hawezi kutoka.
Bwana, huyo ni Miraji anamaliza hivyo, lakini mimi niwaambie pia mashabiki wa timu hizi za Simba pamoja na Yanga pia, japo Miraji hajasema, ila niwaombe tu msiende na matokeo uwanjani. Au unasemaje Miraji?
Ni mchezo wa mpira, ni mchezo wa mpira una matokeo yote. Kikubwa Salu tukaujaze uwanja, alafu hayo mengine tuachie benchi la ufundi na wachezaji.
Ndani ya dakika 90.
Sisi kwanza tucheze pati yetu.
Baada hapo mwanze kuwalipa wachezaji.
Tupige watu 60,000. Tukishapiga 60,000, deni linabaki kwa wachezaji na benchi la ufundi.
Deni linabaki kwa watu. Imeisha.
Wachezaji na benchi la ufundi.
Na benchi chini ya Fadlu Davids.
Kwenye mchezo wa mpira hujai kukamilika hata ukishinda goli 50. Lazima utakuwa na makosa tu.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana Miraji.
Poa poa wanangu.